Wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa shafiina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, ndugu zangu, leo tena tumeamua tukumbushane kipengele kimoja, ma yusannu inda al-ihtidhar, ma yusannu inda al-ihtidhar, ni yepi unapaswa kuyafanya wakati mwenzako yupo kwenye sakaratul maut, kipindi mwenzako roho inataka imtoke, nini wewe unapaswa ufanye? Tunayasema haya kwa sababu Muislamu mwenzako anakuwa yupo kwenye hali ya sakaratul mauti, unamkimbia. Wapo watu waliomkimbia mzee wao wakamfungia ndani, mzee anakwenda kukamata kwenye mlango, anakufa akiwa amekamata kwenye mlango. Lakini Uislamu umetufundisha nini? Ukiona mwenzako yupo kwenye hali kama ile, usimkimbie ndugu yangu. Yapo ambayo unapaswa uyafanye ili kumsaidia yeye kwenye hali ile, anahitajia msaada wako wewe ili uweze kumsaidia. Sasa Uislamu umeeleza mambo kadhaa kadhaa. Asema audhahati darul ifta yanahusanu inda lihtidhar, ni sunna kipindi ambacho mwenzako yupo kwenye sakaratul maut, yani roho inataka imtoke. Jambo la kwanza, talqinul muhtadhar shahadataini. Kwanza, jambo la kwanza unapaswa umfanyie talqin, utamke wewe shahada la ilaha illa Allah bighairi ilhai, duna lilhai, bila ya kumwambia kul la ilaha illa Allah. Usimwambie sema la ilaha illa Allah, hapana. Wewe unatamka amama, unasema tu la ilaha illa Allah kwa sauti ya chini bila yeye kusikia. Kwa uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akampa ilham na yeye akaweza kuitamka. Kwa jambo la kwanza, talqinul muhtadhar, usimkimbie, mfate, kaa naye karibu, mshike, tamka hii la ilaha illallah, itamke kwenye moyo wako wewe bila kutoa sauti, bila ya kumwambia sema la ilaha illallah, itamke. Ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la pili, wataujihu liqibla, kama yupo uwezekano wa kumwelekeza kibla, ni sunna ukamwelekeza kibla. Kuna wengine wanatokwa na ile roho hali ya kuwa hali yao ni ya utulivu, kwamba unaweza ukamshika ukamwelekeza kibla, basi mwelekeze kibla. Ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taujihuhu lilqibla, kumwelekeza kibla wakati sakaratul maut, wakati roho malakul maut anachomoa roho, aichomoe roho mtu huyo akiwa ameelekea kibla. Ama wale ambao imekuwa imeshindikana, anaruka huku na huku, basi tuweza tukamziwia, lakini babi aula ikiwezekana tumwelekeze kibla. Ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini inapotokea tayari sasa mtu huyu amekwisha ondoka, na aghalabia kwamba macho huwa yanafuata roho kule inapokwenda, ni sunna taghamidhu ainaihi, kuyafumba macho yake, usikimbie. Sio kaisha kufa amegodoa macho, wewe unambwaga unakimbia, si sahihi. Mfumbe macho yake, taghmidhu ainaihi, mfumbe macho yake, washafataihi, na mdomo wake. Mdomo wake, wengine wanakufa midomo ikiwa imetanuka, basi ushike mdomo wake, urudishe mdomo wake, unakaa mpaka utakaporudi, unamwacha. Na ukiwa unarudi unaweza hata ukamfunga kitambaa kwa muda, ili mradi mdomo ule uweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kijambo lingine, wa qiraatu shay min alquran, kumsomea sehemu kwenye Qur'ani kipindi yupo kwenye sakaratul mauti, roho inaondoka, sio tunajaa pale tunatoa tu macho anakufa anakufa, hapana. Mwenye kuweza kusoma sura Yasin asome, ni katika mapokezi yaliyopokelewa. Anza kusoma sura Yasin, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim, ila akhiri, mpaka mwisho wa suratu Yasin. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo, lakini yapo mapokezi mengine unaweza ukampigisha mswaki. Katika maelezo tuliyokuwa nayo, kumpigisha mswaki kuna tasili ruh, kunasaidia uwepeshaji wa kuondoka ile roho. Roho inakuwa inaondoka kwa taratibu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanatupasa tumfanyie ndugu yetu akiwa kwenye sakaratul maut, tusimkimbie. Manake kule kijijini nilipo kuna mmoja alikuwa ndani, baada ya kuwa mzee yule anataka kutokwa na sakaratul mauti, akawa amemkamata. Sasa huyu aliyekamatwa ndo anaanza kulia, anaanza kupiga kelele mpaka watu wakajaa. Tusiogope, huyu ni binadamu mwenzetu, yupo kwenye hali nzito, hali ambayo isiyoweza kuelezeka. Tumsaidie, soma suratu Yasin, tumwelekeze kibla. Lakini si hivyo haitoshi, kama akiwa kwenye hali ya kutulia, tumpigishe mswaki taratibu taratibu, na Allah subhanahu wa ta'ala akikadiria roho ikitoka, tumfumbe macho yake na tumfumbe mdomo wake. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumependa tukumbushane kwa ndugu yetu ambaye anapokuwa sakratul mauti, mimi.
Na wewe unayenisikiliza, unayenitazama, siku yote yaweza hali ikakufika, basi tukumbuke kuwafanyia wenzetu katika kama utaratibu tulioelezwa. Bila tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.